What's up, guys? Welcome to my YouTube channel where we live, laugh and love. If you're new here, karibu sana. My name is Njoki Njuguna. Please consider subscribing to the YouTube channel so that you can be part of the tribe. If you're a returning subscriber, thank you for the love and the support. Guys, the channel is growing. I'm really grateful. Thank you for the support. Alafu, leo niko na kahoma. In case I mispronounce some words, in case niseme niko na homa, please forgive my homa. Sasa, leo, hey, today even have a cup of tea. It is a cold day. It's raining outside. I hope it does not cause a lot of noise in the video so that you hear me clearly. We nakunywa kahawa moto because the way I'm feeling is badly off. Sasa, today is story time. We have never done a story time. Today is the first story time. This story, from the title you already can tell what it is. It is a robbery. Robbery with violence. Armed robbers. Nini ingine mtu anaweza describe? Gunpoint. Robbed at gunpoint. Hey? That one me, I am a victim. Sasa, the story goes all the way back to 2017. 2017 November. Hiyo time, my mom was not feeling well. She had some medical issues that needed the doctor's attention. So ilikuwa ametry kumonitoriwa for some time. She tried kufanyiwa management but ikashindikana. She had to be admitted in hospital for close monitoring. Sasa pay attention because this story has very many coincidences. Okay? But si mingi sana lakini zitaenda zikiingiana mahali the past will be used in the future, okay? Now, mom alikuwa anafaa kuadmitiwa, ilikuwa November, the date I cannot forget, the day the incident, yes, the day the incident happened ilikuwa on the 11th of November. The reason why I remember this, it's because my brother's birthday inakuanga 12th November, na sasa the incident ili happen on a Friday night, na kesho ilikuwa birthday ya bro, nao ilikuwa inaamkia Saturday. Sasa nishawambia ili happen on a Friday. Sa mama alikuwa ameadmitiwa hosi early in the week. I do not remember clearly ka alikuwa ameadmitiwa kukiwa Monday ama Tuesday. But the thing yenye ilimfanya admitiwe ilikuwa ina need surgery. So intraoperatively ama when she was in theater akapata a complication which resulted to her stay in hospital being prolonged. Eh? Be prolonged. Rusungu. Na inama inapita. But ni life. So the complication alidevelop ilifanya stay yake in hospital iprolong. I remember she was not happy. Either kama aliadmitiwa Monday, alienda theater Tuesday. Na kama aliadmitiwa Tuesday, alienda theater Wednesday. But I tend to think alikuwa ameadmitiwa Monday ndio ende theater Tuesday, because after theater alifaa kumonitoriwa Wednesday, Thursday. Yes, I got it. Alifaa kumonitoriwa Wednesday, Thursday, then Friday adischargiwe. But juu ya ile complication niliwaambia ili happen intraoperatively, she could not be discharged on Friday. Sasa hiyo November I was in college, tulikuwa tumefunga shule because my mom had scheduled for her surgery nikiwa on holiday, ndio ikuwe ni mimi nimeachwa nyumbani, nimekaisha boma, yeah? So ilikuwa inafaa ku happen earlier, but akangoja hadi November to nikuwe on a break so that anaweza enda hosi comfortably, and then when she comes back home at least atakuwa na mtu wa kumlook after. And as you know, and if you don't know, go back to my first vlog, I am a nurse. So by then nilikuwa school of nursing, so she felt like atakuwa more well handled, Yes, with a student nurse. You know, your parents have to be your number one fans because ni wao hata wanalipa shule. They have to believe in you. So mama akaenda hospitali. Hiyo Friday hatukuwa tumejua hata dischargiwa. Sasa hii ni Thursday, tulienda kumvisit hosi. Doc akatuambia, we knew mom will be discharged tomorrow. The doctor told us, let us monitor her for 24 more hours. In that case, atadischargiwa on Saturday. I remember mom was not happy at all because anatuambianga she's been in and out of hospital a few times, and she tells us that kuadmitiwa hosi is not comfortable, ati hakuna starehe kwa hospitali, ati you do not rest. But mimi naonanga ni kaa tunakulishwa vako hapo. Me, I feel like hospitals are very comfortable. Mimi naonanga ni kama unakaa dakika 2, chef wanakuja kukupea menu tick. 2 minutes chakula imekuja. Hata before umalize, 4 o'clock tea is here with you. Kidogo kidogo anga umeletewa ice cream. Na saizo uko hosi. Sips tea. Sasa hiyo ni Thursday. Mama kaambiwa hadischargiwi, so ikabidi tumwambie tu we cannot disagree with the doctor. Who are we anyway to disagree with the doctor? Mama kaachwa hosi. Sasa hii ni Friday, the day of the incident. Dad akaenda hosi kuona mami. I told him, today I'll not go to hospital with you, you just go and see mom, because you see the whole week I had not been at home. Kumekuwa na hiyo up and down, kuingia tukitoka, so sijaweza hata kufanya tu house chores nini nini. Ilikuwa tu zile basic za ku clean house, nini, vyombo, kupika, kutoka kwenda kuona mama hosi. Tuna spend the day with her in hospital and then tunarudi jioni. Sasa that Friday now nikaambia dad, you go, acha mimi niachwe nifanye a little maintenance of the house, ndio hata mama akikam hatakuwa disappointed at who she left her house for. And then if you've had a sick person at home, after ametoka hosi kuna kuanga na overflow ya wageni. Kila mtu mwenye alikuwa anajua mama kwa hosi, kila mtu anakuja kumwangalia nyumbani. So I knew akitoka hosi I'll be very busy because guest wataanza kutrickle in. Na hakukuwa na issue. Dada akaenda akaona akaenda kuona mama hosi peke yake, akakaa wakashinda na yeye. Hata alitoka hosi very late, but akatoka hosi, he didn't come home immediately. I remember around 9 nikampigia, 9 p.m. nikampigia, dad uko wapi? Akaniambia anakuja. Sasa mimi I was tired because nimewambia the whole day kuna chores nilikuwa nafanya hapa 1 2 1 2. Nikajiambia mimi hata nimechoka, nikaanza kusinzia kwa kiti. Time ikaenda and then my brother was at home na rafiki yake alikuwa anaitwa Chris. Chris was always at our home kukiwa weekend na holidays. He was an orphan, he still is an orphan. So 2017 walikuwa primary school and my parents used to support him and his siblings one way or another. So over the weekend and over the holiday he was always at home. So tulikuwa nyumbani, mimi, Sam na Chris. My sisters were not there. Sasa mi nikaanza kusinzia hapo kwa kiti. Nikajiambia by now sasa ni around 10, hapo 10. Hapo 10. Nikajiambia let me take a shower niende nikalale. Nikaenda nikaoga, nikakaa bafu sana sana sana. Mi I'm known for kukaa bafu. Nilikaa nikang'ara, nikaenda nikavaa pajamas, nikaingia kwa kitanda. Sasa ni kuingia kwa kitanda, definitely I have my phone with me. Nikaanza kuscroll scroll kwa simu, kucatch up with my social media in-laws, kucatch up na Mpasho na Nairobi Gossip Club. Hapo saa 5 sasa imefika. Niko bed, dada kanipigia simu, hello, nifungulie gate. Nikaona saa hii kweli mimi nitatoka kufungua gate. Sam na Chris they had not slept.
Sasa ni hii time yenye watoto wameanza kufunga shule December, 2 months. Sasa walikuwa, they used to sleep late at night wakiwatch movies. Ah, mi sa nilikuwa kwa room, nikaita Sam na Chris, nikaita na nguvu, "Sam!" Hii story ni funny, but I'll fill you in on what is making me laugh. Sam hakuwa anasikia ajili ya TV volume. "Enda ufungulie dad gate." Ndio them boys wakaenda wakafungulia dad gate. The whole time I'm in bed na scroll tu simu. Dad akafunguliwa gate akaingia, nikasikia watu wameingia kwa nyumba, nikasikia wanaongeongea kidogo kidogo, nikasikia footsteps zikipanda stairs. Our stairs are wooden, so mtu hawezi panda ukose kujua iko mtu, lazima utasikia footprints za watu. And then I don't know kwenyu kaa mko hivyo ama ni kwetu tu, we've kind of mastered footsteps za watu, how different doors sound. Like when my sister opens her bedroom door, I would know it's her. When mom opens, when dad goes up the stairs, Sam akikuja, umedistinguish masauti zile watu wana create. Sasa mimi nikasikia dad anapanda stairs, but then nikasikia kuna footprints mingi heavy, na huwa hao vijana tulikuwa nao sasa, Sam and Chris, they had not yet started chilling with the big boys. They could not afford such heavy footsteps. Nikasikia mamas first wakiwa before anze kupanda stairs, mi nikasikia mamas. Ah, nikafikiria ni dad ana catch up with them boys. Sasa wakati nilieka hadi simu chini, unaona venye unazimanga screen ya simu usikize activity zile zina happen, what is happening. Ndio sasa hiyo time walikuwa wanapanda stairs. Ai, nikasikia kuna heavy footsteps mingi. Hiyo time kina Sam could not afford such heavy footsteps. Sasa between mimi kusikia footsteps na wao kufika hapo juu, sasa wamemaliza kupanda stairs, wamefika pale juu kwa rooms, it's a matter of seconds. Si hivi na narrate story ni kama ili take hours, juu niliwasikia wakiwa maybe saa kwa hii landing area ya kwanza, wakapanda ako ka flight kengine ka stairs. Uzuri ama ubaya ni ukipanda sasa stairs hivi, this hapa inakuanga my room. The first room ni yangu, then hivi hivi ya kina dad. Nikasikia mtu amesema ati mzee, ati mzee, iko wapi master bedroom? Hapo ndio nilijua it is not all fun and games. Ati mzee, iko wapi master bedroom? Ah, nikashindwa mzee ni nani? Sam anataka kujua ajui master bedroom, na anataka master bedroom for what? Ai, hapa nikajua tunachezwa. Sasa between me kuinternalize that information ama hata kuprocess what I have heard, they already in my room. Nimewambia walikuwa sasa washamaliza kupanda na my room ndio ya kwanza. So by the time mi namaliza kulisten na nishuke kitanda, they already there. And then me I do not lock. Hakuna mtu kwetu ana lockingi bedroom door akilala, unafunga tu na lock. I do not turn my key. He? Ndio watu wamekuja. Now they were three thugs. It is funny now, but then it was not funny. It was the most scary thing I'd ever seen. Sasa thug mmoja ameachwa na watoto chini. Kumbuka tuko na, sitaki kuwapoteza. I hope you are writing. You need a notebook kwa hii story to take down important points. Thug mmoja ameachwa na watoto chini, Sam na Chris. Thugs wawili wamepanda. Thug mmoja sasa among the two ameshika dad. Huyo thug mwingine amefungua mlango ya Njoki. Sasa mimi nimesimama hivi na yeye ameingia from the door. Sasa tumeangaliana, nashindwa so form. Huyo mwingine ana harass dad ya. Alafu.
Waliingia very peacefully. Nitawanarratia the end of the story vile waliingia. Sasa si of course huyu sasa akakuja akanishika. Huu mwingine anawasha tie dad na hawakuwa, I think walimtie na cloth, hawakuwa na pingu, but they had guns. They had guns. Wakaambia dad afungue bedroom. Dad akafungua bedroom, wakaingia. Wakaanza kuuliza, "Iko wapi pesa?" Ati sijui nini, "Iko wapi pesa?" Sa my dad anawaambia, "Nani anaekanga pesa kwa nyumba? Me, I do not have money." "Hapana, tupatie pesa, tunataka pesa." Dad anawaambia, "Hakuna mtu anaekanga pesa kwa nyumba. Mimi sina pesa, nyi chukueni vitu zingine zote, but I do not have money." Wakaenda hapo kwa dressing table ya my mom. Mnakumbuka my mom ako hospitali? Naambia hii story. Can you remember that my mom is not home? Okay, tusonge. Wakaenda hapo kwa dressing mirror yake ama ni table, wakachukua jewelry zake. Alikuwa na kakitu tu vitu tu fancy wewe twa kuweka ma jewelry, kamoja ka necklaces, ka earrings, wakachukua chukua. And then they stole her perfume, a very expensive perfume they stole. Now wakatoa, wakaona ni kaa dad anakataa kuonyesha kwenye do iko. Sasa another room ya my sister ilikuwa hapo kando, and my sister was not home. Dad akafungwa, akapelekwa hiyo room, wakaita ule thug mwingine mwenye ako chini na watoi, wakapanda, wakaingizwa hiyo room. Njoki rĩ, hiyo time, mimi nikishtuka, I do not freeze. Nikishtuka nasikianga ni kama nimepata, ni kama nime unlock new levels. Nasikianga ni kama nimepata hata nguvu sijui iko wapi. So mi hiyo time, mi bedhe nilishtuka later, but at the moment when things were happening, I was not even afraid. Nikawauliza, sasa walikuwa wana harass dad, and then sikuwa nimeona dad vizuri. Si unaona sasa korido iko dark. Huku dad amesukumwa huku kwa master bedroom, mwingine amenishika huku, watoto nasikia wako chini, wakaambiwa wapande stairs. Sasa saa hizo wakaanza kuharass dad, wakimwambianga, "Mzee, hatutaki mchezo." Saa hizo they had placed a gun on his head, okay? "Mzee, hatutaki mchezo, leta pesa, sijui nini nini." Yani it is funny in my head because na replay the scenes venye zilikuwa zina happen. Saa hizo hata mimi as we speak nimefungwa mkono sasa. First venye waliingia, the first thing they took is our phones. Wakachukua simu dad, I think did he have one or two phones? I don't know. But wakachukua pia simu ya Sam, wakachukua simu ya Chris, and they took my phone. So hata hakukukuwa na ile, but hata saa hizo singefikiria anyway. Venye ati unaonanga mtu amedial maybe a number and then you just put the, una dial hata namba ya mtu unaiacha hapo so that the person can hear that you are in danger. There was no even time to kufinya alarm because remember walipanda stairs na dad. Are we together? He? Dad akapelekwa huko kwa bedroom ingine, watoto wamekuja. Mimi saa hizo, hey, nimecharge. How do you harass my dad? So nilikuwa nauliza, "What is wrong with you people? What do you want? Just take what is yours here and leave us alone. What is wrong with you people? No, you cannot harass my dad like that." But they were not harassing me and they were not harassing my small brothers. They were only harassing my dad. And it really hurt me hiyo time wakimharass. Nawaambia, "Ni nini mnataka? What is yours that is here? Ka kuna kitu yenyu, just take what you want. Hata kaa si yenyu, just take. Leave us alone. Leave my dad alone." He, Wakati sasa nili unlock level 2037 ni wakati dad aliturn hivi akaniambia, "Njoki, achana na wao." My dad hii side yote alikuwa amejaa blood. Blood had even come down, blood ingine imeshika huku shati. Yani hiyo picha haijaitoka kwa kichwa yangu because hiyo time I think ndio ilifanya nipate ile kitu nilipata hiyo siku. Because sasa, first of all, mnakumbuka niko school of nursing. I'm already a nursing student, yeah? Already niko na stress, mom is in hospital, and then hawa ni wezi wamekuja, thuggery. And then dad kuturn hivi, blood is all over his face, imekuja hadi imeshikana na shirt. So this is a head injury, guys. Hii ni head injury, and from where I'm standing I cannot be able to assess the level of injury. Do you know, ama even if you're not a medic or anywhere in the medical field, you know that head injuries are deadly. Head injuries are not a joke. You better break a leg, na si ile ya congratulations. You better break anything else, but take care of your head and your spine, yeah? So that blood in a gush from his head. Sasa hiyo ndio ilini throw off balance. Nikawaambia, "Why are you harassing us? Why are you?" Oh, saa hizo mikono nilikuwa nimefungwa. Nilikuwa nimefungwa mikono huko nyuma. Sana piga kelele tu hivi na nguvu ya shingo na ya kichwa, mikono huku siwezi fanya. Sasa thug mmoja ana ransack master bedroom. Huyo thug mwingine is taking care of this girl who cannot shut her mouth up. Huyo thug mwingine amekalisha dad na the boys in the other room, yeah? Naambia, "You even hurting my dad. This is not acceptable." Oh, na nilikuwa naongelesha kizungu wewe. "No, just let us go. Just take what is yours and leave. We are not going to come after you. We do not even care what you want. You can even take things and put them in the car and go even with the car. As we do not even care." Now my dad the whole time alikuwa ameshinda akitry kuniambia, "Njoki, nyamaza. Njoki, achana tu na wao." Hey, sa the more dad ananiambia niachane na wao, the more anani gas up. Ni kama ukiambiwa usiende mahali ama usiguze kitu, that is what you want. Dad ananiambia, "Njoki, achana na wao, wachukue tu chenye wanataka." Namwambia, "Eh, si hivyo ndio nawaambia wachukue chenye wanataka waende, watuache. Dad, you need to go to hospital." Anga what not? Wakaransack huko masa. Oh, hiyo time nikakataa kunyamaza. Now dad had kept calling me many times that even the thugs had learnt my name. Walikuwa wamejua naitwa Njoki. Sasa huyu thug mwenye ana take care of me, guys, I hope kelele ya mvua hainterrupt. I hope mtanisikia clearly. Huyu thug ule aliachwa take care of huyu kurutu ananiambia, "Njoki, hebu nyamaza." Saa hizo wako mask, wamevaa zile mavinza tushimo hapa na hapa. "Njoki, hebu nyamaza, tutakuchapa wewe." Nawaambia sinyamazi. Nilikuwa nawaambia sinyamazi, mimi niko kwetu, nyinyi ndio hamko kwenyu. Hivyo mlikuja, muende, mtuache, leave us alone. No, thug ananiambia, "Wewe Njoki wewe." Hey, ule thug mmoja alikuwa master bedroom, I think ni yeye alikuwa mdosi wao. He was fed up. He couldn't take it anymore. Ati nitashinda nikibembelezwa, "Oh, nyamaza," na mimi nawaambia sinyamazi. Ladies and gentlemen, ile kofi niliekelewa. Guys, I was beaten a slap on this side hadi Nikasikia ni kama jaw imeenda huku, ikaenda hivi. My face became numb. Then masikio ikalia ti. For a minute nikaona huyo mtu mkono yake ilikuwa kama kukanyagwa na mguu. We, his hand, me I don't know ama ni mkono ilikuwa ngumu ama ni nguvu yenye alikuwa nayo. He, I have never known, sijaitaukirwa, I have never understood what happened. Juu nilipigwa kofi, baadaye ndio nilikuwa na try kurelax my facial muscles. Nilikuwa nasikia nimeganda, and then hapa nilisikia ni kama jaw imelock. I think alinipiga nikiongea ama kama nimefungua mdomo. I think hii jaw ikaenda huku, hii ikapita hivi, because for a minute nilikuwa nasikia ni kaa jaw imelock huku. Nilipigwa kofi. The sad bit is my father could not help me. He could not do anything about it because sasa yeye na watoto wamekalishwa kwa floor na wamefungwa mikono. Wakaransack nyumba, wakaransack nyumba. Wakaenda. Nao hawakuenda kwanza. Sasa after kofi nikatupwa huko kwa room yenye kina dad walikuwa na wakatufungia mlango, but hawakuweka lock. Kai, hii mvua ni kubwa, sijui kama mnanisikia. Na try kushout because I do not have a microphone. Sasa wakafunga mlango. Now this is where God came in. This is where angel, which angel, Michael or Gabriel? Hapo ndio alionekana. Kumbe hiyo time venye dad alienda kufunguliwa gate, this is how the thugs came in now. Sasa hii story nilipigiwa na Sam na Chris baadaye after the thugs have left, nikitry kuwauliza kwani wezi waliingilia wapi ama wezi waliingiaje. Sasa itaenda ishikane na hii ingine. Hii ingine sasa si tumekuja imefika hapa. Sasa acha tuchukue hii ingine from here. Kuna mahali zitakuja kupatana. Now, si niliita Sam waende wafungue gate. Sam na Chris wakaenda. Opposite our gate, there is an institution, an educational institution. It is a school na bado inafunzanga hizi technical courses za salon, beauty, hizi za makeup. Kuna kuanga na hizo courses, yeah. Sasa watchmen wa hiyo institution, because we are neighbors, definitely we are friends. And then they used to man, by then they used to man the gate from outside. They were not staying inside their gate. They used to stay outside their gate because danger comes from where? Outside. Now every time when dad is coming home, they had to see him. Hawangemnyamazia, walikuwa wanasalimiana. Now they were good friends with my dad because every time akicome home, now wako job and they are outside their gate, yeah? And na walikuwa wanavaa hizo boshori. Boshori ni zile sweta za mauzi. Sasa I think those thugs walikuwa wamefanya kasurvey na wanajua karoutine hapo venye ama setting ya hapo venye inakuanga. On that specific day, on that particular day, on that, what other name can describe that day? The thugs were not, not the thugs, the watchmen wa institution hawakuwa nje ya gate. But please note, they are not the ones who thieved us. They did not thief us, okay? Hawa wenye waliturob hata walikuwa tu vijana tudogo, as in, si tudogo as such, but young men. Hata tumwili, their frame, physical frame yao ilikuwa ndogo, na wale watchmen wengine ni watu wako na stature. Sasa when dad came in, the thugs ndio wali approach gate. Okay? So wakati Sam na Chris Waliona au watu wakiapproach gate, they did not sense danger. Kisa na maana, watchmen wa hiyo institution are good friends of Dad. Are we together? So hawakupata ni nini hiyo wanaweza pata, hawakupata the sixth sense ya kufikiria hawa si wale tunajua. So alafu wali approach gate very politely. They did not even look like that. Now they were two, na hapo kwa gate kuna kuanga soja wangapi? Wawili. The third one was hiding somewhere. So Sam na Chris venye waliona wakiingia, they did not sense trouble. Waka come towards the gate. Venye walikaribia gate, Sam akaona hawa si wale mawochi, because sasa unaona hapa katikati kuna mahali kuko na kagiza kwa barabara between your gate ya institution na sasa karibu sasa halfway ndio ufike kwetu, juu sasa security light haimuliki side ya hiyo gate yao, inamulika this way, this way and this way. Sasa barabara hivi na hivi, haimuliki hivi. But of course si mnajua light venye huwa ina distribute, kuna ile inaenda hivi but haifiki huko ati itamulika kabisa. Sawa sawa. Sasa venye wali approach sasa light, Sam akaona hawa si wale mawochi. Sam akakimbia kufunga gate, but it was too late. Ao sasa walikuwa washafika, they pushed the gate, okay? Alafu Chris hata hakuwa amejua iko shida juu Sam hakuweza kumwambia iko shida. How could he even, angeweza aje hata kumwambia ni kubad? Sasa wakapush gate. Immediately the third thug appeared from nowhere. Both Sam na Chris, hakuna mtu aliona kwenye thug watatu ametoka. So wakaingia. Si Dad sasa si ashafunguliwa gate, ameenda kupark kwenye ana parkingi. Hey, kumbe thugs hata ndio sasa wanajifungia gate, washaingia. Mmoja akachukua Sam, mmoja akachukua Chris, mmoja akaenda kufunga gate vizuri. Wakakuja hivyo, Sam ameshika moja, Chris na moja, huyo mwingine akaenda kushukisha Dad gari. Sasa Dad had not seen what is happening. Please, I want you to note that in story na happen na fractions of seconds. A fraction of a second isha happen. Si kitu ati inaenda na slow mo vile na try kuelaborate hivyo ndio mu create your picture kwa kichwa. Sasa Dad had not seen what is happening. Dad yeye sasa ndio amefika, ndio sasa gari imesimama, akapark. Thug mmoja akaenda sasa akamgongea dirisha na gun. Now Dad alikuwa ameamua he won't unlock his doors and he won't get out of the car. He thought he will reverse aende kama ametoka, because remember, he had not seen that watoto wamekuwa hostage, had been held hostage. Sasa wakati aliturn to this other window akaona watoto wameshikwa, he had to surrender. He had to come out of the car because what to do na watoto unawaona pale wamehostagiwa, yeah? Dad hiyo time I think alikuwa ametry kukuwa stubborn stubborn or something. That is when I had, so ndio saa niliambiwa ndio I think aligongwa na hiyo gun kichwa. And then me, I have never been anywhere close to a gun, so no one knows, ama ni mimi tu sijui gun original na fake. I wouldn't know this is Bonoko or not. And who wants to test whether a gun is Bonoko or not? Hey, me, I cannot be the tester for that. Sasa na hizo guns zilikuwa heavy na I think zilikuwa metallic, wewe tu ka gun ya kawaida kama ili cause hiyo damage hivyo kubwa kwa kichwa ya Dad kugongwa, Because hata ilikuwa kwa kidonda kakubwa, but God was in control. Sasa si ndio hivyo wakaingia kwa hao. Okay, do you remember that dad alishukishwa gari and his plan was not to come out of the car? The plan was to reverse very fast, hata akitaka kuwakanyaga awakanyage to save his life, but he surrendered venye aliona watoto wamefanya nini, wameshikwa. Now this is how Angel Michael, Gabriel and all the others came in, and God ni alikuwa amewatangulia. Dad akishuka did not switch off his car. Haku turn off the engine, okay? Venye alishuka sasa, si hapa uko kwa sheria mpya hapa, government has been withdrawn, it is no longer your home. He did not have the pleasure ya how a normal person anashukanga gari. Kwanza unazima, unafungua mlango, unatoka, unafunga mlango. But that was all God. Dad aliacha engine ikirun na hakufunga the driver's door. Juu hapa sasa alishuka hivi kama ameshikwa, akaingizwa wapi? Kupelekwa sasa kwa hao. The whole time mnakumbuka Njoki alikuwa ametoka bafu, ndio sasa ashavaa, ako social media, ako TikTok. Ama hiyo wakati ya kuku wa TikTok, ama ni mimi siko ajua TikTok, I think nilikuwa Instagram ama YouTube. Sasa kumbe huku chini watu wanaterroriziwa, mimi pale niko scrolling scrolling. Sasa ndio hivyo wakati sasa, si niliwaambia historia ya kwanza, mnakumbuka part 1? Niliwaambia imetoka hivi, part 2 ikakuja hivi. Hapa ndio zinakuja sasa kupatania. Now we are at the juncture where the two stories meet. Si tuko huko juu sasa. Pia Njoki after kupigwa bare aliingizwa kule kwa room. Saa hizo masikio inalia ti. Sasa saa hiyo ndio face inaacha kuwa numb. Hadi sasa nasikia kujikuna. Gari all of a sudden ikaanza sasa kupiga alarm. Alafu the alarm is loud, na hiyo alarm yake inakuanga ni honi. So sisi tumekaa au wana ransack huko kwa rooms, whatever they could take. All of a sudden gari ikakuwa upset. Alarm p p p p. The thugs wakajua sasa ni kubad. Remember niliwaambia story ikianza vitu were happening so fast and you are not even ready. Na dada na Samu na Chris walikuwa wameshikwa. Mimi kushuka hivi bed nishashikwa, hatukuwa na time hata ya kupress alarm, okay? But God ameupset the car engine, imeanza sasa kupiga alarm, alafu inafanya hazard. We all know mwizi hapendi kelele na hapendi mwangaza. Okay? Gari ikaanza kupiga honi. Pi, pi, pi na hazard zinapiga. Mnaona? Now the thugs wakaogopa wamesikika. Wakaogopa even sasa wale watchmen wa hiyo institution, they would want to come in and see what is happening. And because ilikuwa around 11 p.m., the neighborhood is quiet, iko calm, so the sound is traveling very far. Thugs hapo hapo wakatoka mbio, tukawasikia kwa stairs, pa, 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 wakafungua mlango. Kwanza mlango juu wako wamefunga, of course, wakiingia walipiga teke pa, ikafunguka, wakatoroka, wakaenda, tukaachwa. Mimi, how they had tied my hands, they were not very tight. Nikasikia venye tu nilisikia wameruka nje ya nyumba, nikajifungua mkono mbio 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 mbio, nikaenda nikalock us. I locked us inside the room so that even when the thugs wanaweza enda maybe wafikirie kuzima gari na wafunge the driver's door, Unajua alarm ikinyamaza they can come back, yeah? So mimi akili yangu at that moment, what I did, nilikimbia nikalock the bedroom door and I pressed the alarm. Sasa ikakuwa nikaanza sasa kuuntie dad na Sam mbio mbio. Dad is still bleeding. Nikamuuntie mbio, alafu him, he was tied tightly. Nikaachana naye kwanza, nikafungua kina Sam, nikaacha Sam akiuntie dad, na try kupeep. Ai, najiona kwa kichwa nasikia kucheka. Na try kupeep kuangalia ka thugs wako ama hawako. Ubaya, ile room tulikuwa ya my sis, under roof ya nyumba iko, si hii ni dirisha yake hapa, under roof iko hapa, so huoni kule chini vizuri, and it is at night. Ah, tukakaa tukasikia sasa hawawezi kuwa kwa compound because ile alarm kubwa inalia, na si unajua hiyo kialarm kikubwa kia uuu kinakuanga na light, so already hiyo light na sound na gari bado inapiga honi. Tukaambiana na dad, hawa hawawezi kuwa huku sai. Dad ashauntiwa sasa na Sam na Chris. Tukaamua acha tushuke tuone the damage because, oh, I think, is it so, after some time gari ilinyamaza, ama ni sisi tulinyamazisha, I do not remember, but tangu ile time watufungie kwa hiyo room, remember waliiba simu zetu, mnakumbuka? So tangu watufungie hapa kwa room na alarm ianze kulia ya gari, it took a good minute. If they were serious thugs, they would have fagiad the house, yeah? But I think walikuwa tu wanataka wao quick cash waende, hawakuwa wanataka kazi ngumu ya kuanza kufunguanisha maTV wakipack kwa boxes na kwa gari na nini na nini. Tukashuka na dad. Sio tunashuka slowly, tunaenda tukipeep. Alafu, oh, first dad went to his room, he picked a rungu and I don't know what else. So tukishuka, at least tukishuka stairs, dad was armed this time. We got this. Tukishuka, at least tulikuwa armed kidogo, hatuko kama vile tulikuwa mara ya fao. Tunaenda, ai, tunafika chini, tunaangalia, tunaona kila kitu iko intact. TV is there, radio is there, speakers are there. Kwani what did they steal? Immediately tukaenda kwa study room yetu, kulikuwa na turntables zilikuwa hapo. So first of all, dad had feared that wameiba hizo turntables na iko mahali zilikuwa zinafaa kutumika. Kwenda, ai, turntables ziko. Tunaulizana, kwani what have they stolen now? I think sasa gari ilikuwa imezima alarm because tukapata ile thought ya ama they've stolen the car ama they've gone with the car. Tukaenda tukapeep outside, ai, the car is there, magurudumu za gari ziko. Tukafikiria ama wamefungua akabeba betri ya gari. Iko. Tukashindwa, kwani what did they take? No, wakati tulijua what they took, it is our phones. You remember niliwaambia simu nazo hawakubakisha, walichukua phones. And then nika notice hapo mezani Sam na mimi na Chris tulikuwa tusha have dinner. Then ile food ilikuwa hapo, because we had already gone to bed, I had left dad's food hot in a hot pot so that whatever time he comes in, food itakuwa hot. Him is just now to serve on his plate and eat. I think sasa the whole time hatusikii thugs, they were seated, they were eating. Kwanza it was ugali and nyama and skuma. Ai, they dimbuad properly, wakakula food. Ai, tukaenda kwa gari.
Kuangalia kwani wanaweza kuwa wamekuja hivi vyote? Could they have risked this much just for phones? Dad, mnakumbuka alikuwa ameenda kuvisit mom hosi mchana. Sasa mom alikuwa na, unaona ukikuja kuvisitiwa hosi venye kuna kuanga na watu wanakuletea mafruits, manini manini. So kulikuwa na vitu dad ameambia, mama ameambia dad, "Enda na hizi zikije nyumbani, I won't be needing them because anyway na dischargiwa kesho." So kwa gari kulikuwa, I think, na Lucozade na Ribena. That is what they took. I think they were just hungry people, ama walikuwa ndio wana practice robbery na kwetu, but we are not complaining, they did well. Sasa kwa hii harakati yote, sasa mimi venye nimekuwa comfortable that nimeona hata thugs hawako kwa compound, I told Dad we need to go to hospital. Remember, hatuna hata simu ya kupigia polisi, we don't have a phone to call the neighbors. But by now kumbe neighbors are calling our phones because wameona na wamesikia alarm inatoka kwetu. Wamepiga masimu, wamepiga masimu. Si of course wezi venye simu ziliibiwa na wanasikia zinapigwa, si of course walizima simu. Now they started calling mom's phone. Another coincidence that is going to happen here. Niliwaambia hii story iko na coincidences mingi sana. Hiyo time mama akienda hosi, dad did not have a charger. I think charger ya simu yake ilikuwa imeharibika ama imepotea. So mama akienda hosi alikuwa akaambia dad, "Ah, we wachwa na charger yangu," because now they used to share a charger. Mama akamwambia, "Because I'm going to hospital, I won't really need my phone as such, na at least in hospital unajua kuna kuanga na zile inbuilt chargers ama cables kwa hosi, ama you can even borrow someone there in hospital, even a nurse, awanyimanangi anyway." That night mom simu yake ikazima charge, akaomba, I think, a nurse ama akatumia hizo za ward acharge simu. Remember, her phone was off. Hii robbery mnakumbuka ni ya saa 5. Sasa by the time hiyo vitu yote ina happen, si ni around maybe 11:30 ama saa 6 inaelekea, yeah? Mom's phone is off na ako very happy because she knows tomorrow is on Saturday and she's going home. Na niliwaambia November 12 is my brother's birthday. So we had even planned mama akitoka hosi will do a small birthday at home for Sam, hata haitakuwa na invites ama people from outside. By then my second born sister used to work in Kitengela. Is it Kitengela ama Mlolongo? Either of the places. So we knew kesho sis atakuja mapema twende to discharge, tutapatana hosi to discharge mom, to come to have just like a small birthday for Sam. It will just be us and nuclear family. We call it a day. My other sister was not in the country. Sasa hii Friday nilikuwa hata nishafanya shopping. Hey, thank God they did not eat the Thank God they did not see the birthday cake juu nilikuwa nimeiweka kwa fridge na snack nilikuwa nimeficha juu ya fridge. Reason is Sam did not know we are going to do a birthday for him because he thought maybe mom sasa akitoka hosi atakuwa hafeel poa, anataka kurest. So he knew we are not going to do a birthday, but tukaona si poa tukose kumfanyia birthday, tukasema acha tutamfanyia ka surprise birthday kadogo, asifeel hajafanyiwa birthday. Now thank God nilikuwa nimeficha snacks huko juu ya fridge na keki iko ndani ya fridge. Now they did not see hizo, hawakukula. Sasa si nimwambia mama ako hosi, simu yake imezima, ameomba charger ama ametumia hiyo ya ward acharge simu yake. Sasa neighbors wana call kuuliza, "What's happening? Where is your alarm? Are you in trouble? Do you need us? What is?"
Wana call phones za the whole homestead ziko off. Sasa venye wale neighbors wako hapo close came immediately kukam, kuna sasa neighbor wetu mwenye ako na contacts za some of my uncles ama one uncle who still lives in Rongai. I told you me and I live in Rongai. So venye alikuja akapigia that uncle akamwambia wakam. That uncle called another one na sasa akacall polisi, wakakuja hadi na polisi. So before watu wakam, tukarealize pia our laptops had been stolen. I think they stole three laptops, mine na za sister zangu wawili. Now my laptop and two others. Okay, sasa uncle yangu akakuja akaona brother yake venye ana bleed kichwa, akapanic. Everyone panic. Sasa hiyo makarao wamekuja wana try kutuliza what has been stolen. Sasa saa hizo ndio mimi shock inanishika vizuri. Mnakumbuka ile time nilikuwa level 3743? Sasa ndio vitu zinaanza kunihit, naona we pale, by the way, it was a matter of life and death. Meanwhile kuna wale au mapolisi wanatry kuchukua statement ya ni nini zimeibiwa, nini nini. Neighbors have started coming in, and then kuna some neighbors who did not know mom is not at home. Kuna neighbors wako wanajua mama ako hosi, she had only told wale they relate very closely with. Okay. Si wanapiga simu hadi ya mam, mnakumbuka iko mteja. Sasa hivyo kina some uncles wakapeleka dad hosi, akaangaliwa the wound, it was not so bad. Wakarudi home and then makarao wakatukaisha kaisha kidogo, wakaenda. Everyone now went, we were left alone. Saa tumeachwa, watoto wameenda kulala, saa sisi tumeachwa na dad. Tumeachwa na dad. Sasa tumekaa hapo sitting room, hata hatuna idea ni saa ngapi, hata no one is talking, no one is talking to the other. Sisi wote tumekaa tu hivi tunashindwa. Yani sijai feel world ikiwa that dark. Nilifeel, I don't know, nilikuwa na feel darkness, na feel emptiness, na feel, I cannot even describe what I was feeling, but it was not a good feeling. Sa baadaye ndio inaanza sasa kunihit enyewe hiyo ilikuwa serious. Je, wangetushoot? Je, dad angekuwa amegongwa kichwa vibaya icause zile permanent injuries? Je, wange hata, they were even capable of raping me. I was the only female in the house, but thank God they did not. Okay, that is one thing I thank God for. Tukaambiana na dad twende tulale ndio kesho twende to discharge mam. He, mam ako hosi sasa, ameamka 5 a.m. Sasa ako very excited juu doc alikuwa ashaandika discharge summary jana Friday, so she knew, na alikuwa shasema leo by 8 tukue hapo hosi. Sasa tu process ka discharge haraka, by 9 tukue out of the hospital, 10 tuko home. Yeah? Mama anaamka 5, anawasha simu, simu hata kwanza ina hang. Why is the phone hanging? I tried calling you, messages. From who? The whole neighborhood, everyone around us. Kwa hizi I tried calling you zote, hakuna I tried calling you hata moja ya anyone from home. Excuse me. Hakuna I tried calling you ya anyone from home. Akajua sasa hapa either my house has burnt down and everyone has been burnt inside, ama wezi wameenda wote wakapigwa risasi, because mbona everyone anapiga simu, I tried calling you zinafuatana hivi, na unapata one person has attempted to call like 35 times.
Na hakuna tried calling you ya anyone from home. Mom knew now this is not fun and games. Ana try sasa ku call back to her neighbors. They are not picking up phones. Juu ile time walikam home, dad aliwaambia mom ako hosi. And some knew, but of course wakasahau, ama at that moment of danger you just try to reach anyone, yeah? Sasa hiyo time si dada akawaambia hata wenye hawakuwa wanajua that mom is in hospital, we are actually going to discharge her tomorrow. Sasa they all knew mom hakuwa anafaa kujua, but it was already too late. The damage has been done already. Hapa hata insurance haiwezi cover because hapa ni third party. Mama anaamka na try ku call back, no one wants to pick her call because they don't know how they are going to explain it to her. Okay, mama anapigia watu, anapigia watu, hakuna ule anataka kushika. Now our immediate neighbor ni alishika simu. Sa hiyo ni around 5:30 hivi. Mama akamwambia, sasa I want you to tell me as it is what is happening to my household, because hamwezi kuwa neighborhood mzima mumenipigia na sina I tried calling you ya mtu wa nyumbani na phones zao zote ziko mteja. I've tried kupigia sasa dad, his two lines ziko off, everyone, hakuna mtu simu ina go through. Sasa huyo neighbor, the lady, akaanza kutry ile kumwambia, ah, usijali, everything is. Mom akamwambia, I know everything is not okay. If everything is okay, toka kwako saa hii uende kwangu upatie mtu wa kwangu simu niongee na yeye. Huo neighbor anatry kumwambia ati, ah, usijali, wako sawa, wamelala, acha tusiwamshe. Mom akamwambia, enda umwamshe, uamshe, ni mimi nimekupea ruhusa, enda uamshe. I need to talk to one of them so that I am sure everyone is okay. Hey, akasumbua that our neighbor, akamsumbua, akamsumbua. Thank God time inaenda tu. Sasa sisi tuko nyumbani, hata hatujui huko kunaenda aje in the streets, hatujui what's happening in the ghetto. Tunaamka, hata hatukuwa tumeamka kwanza. Sasa that night was a long night, na tulilala sasa tuseme around 2 a.m., yeah? But ushaingia kwa kitanda unakaa hivi, hulali, hupati usingizi, nothing. You try to soothe yourself hadi unatry kujidanganya umelala. Ushailala unajidanganya umelala hadi unakama hapa na tundoto. Now we all know you are not dreaming, we all know you are not asleep, but unajifanya umelala kabisa. That is what happened. Hai, natry kujisoothe hadi najiambia, Njoki, si ulale ndio kesho uamke mapema. Wapi wapi, Njoki lala tu. Na try kujiotesha hapo hadi naanza kulive in the happy moments in my head. Nothing was working. Sasa asubuhi kafika, kasikia bell. Excuse my manners, ni homa nimefungana fungana hivyo. Bell ikaring. Sasa ni kama hadi uko na phobia, even though unaona nje kuna daylight, but still would be that now. Nikatoka sasa, ilikuwa around 6:30 hapo, nikafungua gate. Ah, ni Mama Joy. Huyo neighbor wetu anaitwa Mama Joy. Mama Joy ako na simu ameshika kwa mkono, akaniambia ongea na mama. Of course nikamfungulia gate akaingia, tukaongea na mama. Mama akaniambia, sasa Njoki, ukoje? Nikamwambia mimi niko poa. Kwa nini nyinyi wote mmezima simu? Ah, namwambia ni stima ilikuwa imepotea. Sipsti. Namwambia ni stima imepotea, simu zetu zimezima. Hapana Njoki, usinidanganye. Kama hutaki tukosane, hebu niambie ukweli saa hii. Akaniambia hebu kwanza uko wapi? Nikamwambia niko nje. Ingia kwa nyumba upee dad simu. So she had to talk to all of us ndio aamini ni ukweli tuko sawa.
Nikaenda nika knock on dad's door, nikaingia, nikampatia simu waongee na mom. Ndio, ay guys, I'm sorry because hii homa inanifanya na kuwa stuffy. Nikamwambia ongea na mama, si ndio? Sasa baadaye mama akaniambia, hebu niambie what happened. Si ndio? Nikamwambia hivyo, nikamnarratia now the whole story, how thugs came, how they did na wakaiba simu zetu. Akaniambia dada ameumia sana. Nikamwambia si sana, ameenda hosi. Yeye alipelekwa hosi jana, ako sawa sawa, muoge mukuje saa hii, mukuje sahi sahi hosi. I want to see all of you. Mnakumbuka my other sister mwenye anawork Mlolongo ama ni Kitengela? Ye huyo tuko Kenya na yeye na hata hajui what is happening. Now her, she knew what is happening. Venye tulipatana hosi, akaona dada akona bandage kwa kichwa, alafu sisi wote ni ile alikuwa na try kutureach sisi wote tuko off juu alikuwa ameanza kunipigia mapema ile ya mnatoka home saa ngapi ndio tupatane, ile mumefika wapi, simu zote ziko mteja. But now juu jana tulikuwa tumeachana tupatane hosi mapema by 8, she just venye aliona tuko mteja sisi wote akajitayarisha tu akaenda hosi. Tukapata mum hosi, alikuwa ame panic, ameshtuka, ako angry, angry at not being informed ama not being there for her family when she should have been there according to what she thinks. Though she would not have changed anything, her presence or absence would not have changed anything, but ile tu kufeel like I should have been there, you should not have gone through that alone, yeah? Akakuja, tukaenda sasa hosi. Sasa yeye from her end alikuwa anatuambia how she was stressed. She showered immediately, akavaa nguo. Nurses wanamwambia hapana, hizi enda home. Say akawaambia something very terrible has happened to my household, please take me home. Mom was willing to pay whatever cost ya ambulance because she was sure whatever has happened ina need paramedics wakuje hapo evacuation very fast. So her idea was, let us go to my house with an ambulance so that kama iko mtu ana need medical attention, we already have an ambulance. Tusifike pale tena tuanze kupiga simu ambulance zikuje. Sasa uzuri, I think, and the hospital started before sasa hivyo mchana mchana ifike, the hospital had already started organizing vile ambulance itaanza msafara. Good thing Mama Joy akashika simu na tukaongea na mom. Now mom calm down, akangoja tukakuja. Now my sister was shocked. She could not believe it. She could not believe tumekuwa terrorized almost a whole night na hakuwa anajua. Yani hata hakuna kitu kubwa angefanya, but tu unajua kuna venye tu mtu anapenda kuwa in the know how. Now you could feel that yani we were alone in that is what upset her. But we thank God, mama katoka hosi, tukaenda sasa home. We had now my brother's small ka birthday, and then tukatoka tena na dad tukaenda Galleria. We got new phones because we had to. Tukuchukua phones, tuka replace sim cards. Mapolisi wakachukua sasa kesi, vitu zikatrackiwa, and our lives moved on. So the moral of the story, what have you learned from this story? Me, I learned thugs are not your brothers. Thug alinipiga kofi wewe, nikasikia kama ameniconfiscate my jaws. So I don't know if next time, God forbid, but I think it's impossible kuharassiwa kama umekaa tu, but it is advised that you comply to what their demands and what they want from you so that you do not suffer the consequences. But sometimes si kitu unakuanga umejipanga ati nitarebel, ni impulse.
Ni ile tu kitu ya kureact on impulse, okay? It is not ati mtu anakuanga amesema acha wezi wakuje, acha wezi wakuje, watajiju, watanitambua ni mimi na kusho. Inakuanga tu it is an impulse. If you've been harassed by thugs, you know either wewe ni wale watu wa kufreeze, unakosa kumove, ama you're on the other side with Team Njoki where una turn hadi unakuwa color purple, unakaa the Hulk color green. He, but that was a dreadful day. But days or years later, it is funny to me because hizo scenes huwa zina play tu kwa kichwa yangu. But God took care of us. God took care of us, because those people would have done anything with me. First of all, you see, Dad was already tied in a different room with me, a different room without me. Okay, so God was in control of everything. We give thanks to God. Mama alipona, dad kichwa ikapona. Dad hata hakuwa na head injury kubwa, by the way, akakuwa sawa. Sam turned a year older now, my brother, and life moved on. So guys, that is the story how it was robbery at gunpoint on the 11th of November 2017. Thank you for watching. Continue staying tuned. Subscribe to my YouTube channel. Follow me on Instagram at Njoki Njuguna 254. Till next time, toodles!